Mtu anaweza kufunga biashara yake aje amsikilize mgombea wa CCM. Nyie hamuoni kwamba huyo mtu yuko tayari sana kwa CCM kuliko biashara yake? Na anajua anavyoenda kusikiliza pale, na anajua pale anapoenda kusikiliza zile sera za CCM, anajua katika sera za CCM, katika ilani ya Chama cha Mapinduzi imetaja namna gani itatengeneza mazingira mazuri ya mfanyabiashara. Kwa nini asifunge kuja kumsikiliza Daktari Samia Suluhu Hassan? Kwa nini asifunge kuja kumsikiliza Daktari Emmanuel Nchimbi? Kwa sababu ndani ya ilani yetu tumeweka sera nzuri za kuhakikisha mfanyabiashara anatengenezwa mazingira mazuri ya kupata uchumi. Na sisi nataka niwaambie ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi katika ilani yetu ya 25 30, moja ya kitu ambacho kinatakiwa kuwafanya wafanyabiashara wafunge maduka yao waje kusikiliza ni chama kimejiandaa kutengeneza mazingira ya kuandaa kutengeneza uchumi jumuishi, fungamanishi na shindani usiotegemea sekta moja. Usije kusikiliza huo mkutano, utakuwa ni chizi. Mimi ngenyewe ingekuwa mfanyabiashara kwa sera hiyo, nakuja kumsikiliza mgombea na anawekaje uchumi fungamanishi, uchumi jumuishi, uchumi shindani usiotegemea sekta moja. Ujue hizo sekta ni zipi. Wewe si utakuwa umelogo uache kufunga biashara kuja kumsikiliza Daktari Emmanuel Nchimbi.